Hodi hodi Chinga. We Chinga.
Karibu.
Asante.
Karibu mpaka ndani.
Asante za hapa.
Salama kabisa.
Nimekuja kuchukua ule mzigo wangu.
Karibu sana.
Asante.
Umekuja kucheki mzigo?
Nimekuja kucheki ule mzigo.
Ah, kweli mzigo temu hii nimeleta mpya. Karibu kwenye kiti kae.
Umeleta mpya mzuri sana.
Ah, sasa mambo yako vizuri kweli.
Sasa mimi ndo nataka vitu vikali, sina nijuaga mimi.
Nikuonyeshe mzigo. Mzigo nao mpya wa kutosha hapa.
Hebu nionyeshe.
Ndio mimi nimeleta blouse za kutosha. Hebu angalia hii blouse kama hii hapa.
Jamani kali.
Hii hapo ni za kisasa ndo zimekuja, wadada wanazipenda wengi. Unajua kuna wengine wamechukua chukua wengi sana hapa.
Jamani mzigo kali jamani.
Ziko poa. Hebu cheki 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 na hii hapa.
Ndio hivyo vitu nilikuwa natafutaga.
Skin hizo ziko poa sana.
Jamani.
Naona ilivyokaa sasa hivi ulivyoeleza hivyo mama. Kweli imekaa vizuri.
Na hii ni shilingi ngapi?
Hii hapo. Hii hapo utanipa hata 10,000 yako tu, 10,000 yako. Kwa kuwa ni mteja wangu. Kichukua chukua vitu vingi vingi hapa lazima nitakufanyia bei nzuri. Na nabrezia hizo hapa.
Oh. Hivi vitu navipendaga jamani za kubetoa manyama.
Mcheki. Hizo ziko poa hizo.
Busti.
Hizo.
Busti busti.
Hizo ni za kubusti. Ndio za kisasa hizo ndio zimetoka time hii.
Sasa mimi nitachukua Nitachukua dazeni yote.
Kuna design nyingine kama hizo hapa Hao wanawake wanavyo inabidi uchukue nyeupe. Unajua wanawake mkivaa nyeupe hizi ndio zinakuwa vizuri, si unajua tena.
Kwa hizi nyeusi kama tunaloga.
Kwa mashemeji, si ndio?
Hizi hazifai kwa mashemeji. Mume wangu hapendagi nyeusi.
Huyo ndo mwanaume sasa anajua vitu vizuri. Cheki na hii nanili, hem cheki kama hii hapa. Au hii ni kubwa kwako? Hapana kubwa hii, lakini ingekuwa vizuri. Unafanyaje? Unachukua hizo mbili? Au una tatu na hiyo hapa?
Nachukua hizi.
Unakuwa na wewe. Mimi hizi moja moja nilikuwa nafanya 10,000 10,000.
Nachukua na brazia tatu.
Brazia tatu. Safi sana. Sasa cha kufanya hapo. Hizo brazia nauza 5,000 5,000. Unachukua tatu kwa tatu inakuwa 15,000. Ndio ukinipa 13,000 sio mbaya. Na hizo nani hizo top hizo. Hizo tatu tukifanya tatu hizo hiyo na hiyo na 30 30 kwa moja moja 10,000. Lakini ukinipa 9,900 haitakuwa mbaya.
Hamna shida. Nitakupa hiyo hela.
Basi sawa. Karibu sana Isen.
Asante.
Utaleta na marafiki zako naona vitu usimwona na mwenyewe.
Vitu nimeviona ni vikali, nimevutiwa navyo.
Hiyo ni
Basi.
Sawa.
Tuweke hapa hivi.
Ngoja nikuweke kwenye mfuko.
Ili tupate mfuko.
Nitafutie mfuko hapa nikuwekee.
Niweke kwenye mfuko kabisa.
Asawa Chinga. Oh.
Oa.
Asema una mambo ya kiwaki unakuja kufanyaje hapa?
Kuna shida gani bro?
Eh? Unafanyaje huko na mke wangu?
Ah, karibu sana ise bro.
Ase.
Ase bro vipi kwani?
Ndio mnafanyaje? Nauliza ndo mnafanyaje?
Ah, tulia, relax bro, relax, relax, relax.
Ase naua mtu ujue.
Relax, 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 tulia bana hapa huko.
Wewe unafanyaje hapa?
Kuja kwangu. Ah, kwani kuna shida gani? Mimi hapa nafanya biashara kakangu.
Biashara ndani humu chumbani kabisa kuna godoro, kuna kitanda, kuna viti.
Ah, hapa ndo kwangu naishi kichumba kimoja, si unajua maisha ya ghetto, lakini ndo unavyoona bro.
Kwa ndo namuonga au sio?
Sina muonga. Mimi nafanya biashara na hapa ninavyomuuzia na namdai hela yangu anaenda kuniletea sasa hivi. Kwani kuna shida gani bro? Lakini
Anakudai?
Ndio, mwanangu ndio.
Ndio maana ukaja huku ndani. Fanyaje?
Mwanangu nimekuja chukua hizi nguo.
Kwa kuna nguo mfungua tuone.
Hizi hapa.
Ah, sasa ungesema mapema. Hem, njoo twende mke wangu.
Sasa na bro na panic. Mambo mengine ya kutiana pressure pressure hapa ise.
Tulia bwana, tulia.
Ah.
Kwa mtu sumba.
Uwe. Babake. Kama mtu sumu hapa kwenye uchinga huu babake na kwa siku nitakuja kufa. Yaani joto limepanda ghafla hapa. Hapa lazima niache kufanya biashara humu ndani. Oh, ndio ameondoka huyu jamaa, unaweza kama rudi. Acha nifunge mlango.